Aliye kama Yesu ulimwenguni kote hakuna.
Aliye kama Yesu ulimwenguni kote hakuna.
Nani aliye kama Yesu ulimwenguni kote hakuna.
Nani aliye kama
Kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu, muweza ni wewe. Wa Pokea utukufu Yawe, pokea heshima Mungu wetu, utukufu wako daima Yesu. Asante Baba, haleluya. Asante Baba.
Mchungaji, afya, uzima wa kila mmoja aliyefika hapa siku ya leo. Tunasema asante kwa kuwa umetuneemisha kufika nyumbani mwako na kidogo ambacho umetujalia Jehova.
Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Tunaenda kuombea sadaka ambayo umetupea. Bwana, bariki kila mmoja aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya kutolea sadaka.
Asante Yesu,
Bariki kila ambaye hakupata cha kutolea siku ya leo, ili siku nyingine afike hapa na sadaka yake.
kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Bwana, utabariki vile vile, ama ujalie watu ambao wana mioyo migumu.
Asante Yesu, Mungu wetu,
Uliwapa kazi, uliwapa kila kitu, lakini wanakuwa mioyo migumu ya kuja kutolea. Bwana, ukawasaidie ili waelewe maana ya kutolea.
katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Bwana, bariki changizo, sadaka cha kumi.
Ndiyo,
Bwana, kazi itakayoifanya Bwana ukaizidishe, ukaibariki ambako itawekwa Bwana, kusifikwe eko mwizi wala mnyang'anyi wala kitu chochote ambacho kinaweza karibu sadaka hizi.
katika jina
Tunaiweka kwako, maana wewe pekee ndio unaiweza kuilinda na kuitunza vizuri. Bwana,
Kusikia maneno yako, ukabariki mhubiri akisimama na kutupatia hii kile ambacho umemwandalia kwa ajili yetu siku ya leo.
Asante Yesu.
Bwana, nasi tutakapoisikia, Bwana utufungue masikio yetu ya kimwili na ya kiroho. Bwana ukatusaidie neno litakapotolewa tulipokee na roho moja, tusiipokee na manunguniko, tusiipokee na kukwazika. Utusaidie Bwana, neno ikatujenge na kutubadilisha, tusitoke kama tulivyokuja kupitia neno ambalo tutakalolisikia siku ya leo.
Tumie jina la Yesu Kristo. Asante.
Bwana utusaidie, leta ukimya ndani yetu, ondoa madistraction yote katikati yetu, ondoa mambo ya kuongea katikati yetu, fungua Bwana masikio yetu.
Asante. Jina la Yesu.
Tuna imani utakuwa pamoja nasi, tuna imani utatusaidia, tuna imani neno itatujenga, tuna imani hatutaondoka kama hivyo tulivyokuja.
Katika jina la Yesu.
Ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba hivi tukiamini, amen.
Amen. Ni muda wa neno, tunaomba kila mmoja awe na utulivu na masikio yako yafungue sasa, sana sana masikio yako ya roho ya kulipokea neno kwa furaha, ya kulipokea neno kwa shauku. Na ukiwa na kalamu andika kabisa kabisa, maana hichi ndicho chakula tulicho nacho cha uzima ambacho sana sana kina umuhimu katika maisha yetu. Mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Nipate nafasi hii ya kwenda kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kupata tena kibali leo ili tuchangie maneno ya Mungu, na vile vile naenda kushukuru baraza lote la wachungaji ambalo wameona kwamba na mimi leo tuchangie, kuonyesha kuwa siku nyingi sana, lakini kwa sababu ya shughuli mbalimbali za kibiashara, kifamilia, mambo kama hayo. Basi acha niseme kwanza kwamba waimbaji nyote ambao mmeimba, Mungu awabariki sana, umeimba vizuri. Amena. Tujipongeze kwa makofi tena. Haleluya. Mungu awabariki sana. Lakini niliposikiliza nyimbo zenu zote nikaja kuona kwamba watoto nao pia wamenibariki leo. Kwa sababu gani? Ni kama mimi na wao tumeandalia pamoja tu habari ambazo walizihubiri, na ndizo nimekuta kwamba nimeandaa ili tuchangie sote kwa ujumla. Na ndio maana wanasema kwamba waimbaji tuwasikilize makini, wanatuhubiri. Tunaweza tukaona kwamba ni mchezo tu au wanaimba kama kawaida, lakini ni mahubiri makubwa sana kuzidi haya ambayo tunahubiri hapa. Amena. Mkifuata kwa makini, hata kama watafafanua, hawatasema vyote, lakini ni wahubiri wakubwa. Amena. Basi leo bila kuponda muda wetu, tutaangalia ni kitu kichache tu ambacho kinasema sio kila kizuri tunachokiona kinafaa kwetu. Amena.
Amen.
Sio kila kitu ambacho unakiona kizuri kinapendeza ambao kinafaa kwako. Sio kila kitu kizuri ambacho nakiona kinapendeza ambao kinafaa kwangu.
Amen.
Amena.
Amen.
Wakati nilikaa nikaona maisha yangu ya kawaida ambayo nayaishi, na nikaja kuchunguza, nikaona kwamba vitu vibaya ambavyo tunavidharau sisi huwa ndio vina afya kwetu sisi.
Amen.
Amena.
Amen.
Chakula ambacho tunakikataa, ukimuuliza mtu unakulaka hiki, mimi sipendaki hicho. Unakulaka hiki, mimi sikuagi hivyo. Ndicho kina afya kwetu. Mfano, leo hii ukimwambia wale watu ambao walitoka Afrika wanajua wengi mboga mchungu, si ndio? Ukimwambia mtu akule mboga mchungu, anakwambia basi hiyo naye ni chakula. Basi hizo nazo ni mboga. Lakini ukiangalia vizuri, mboga mchungu ina mafaa kwako, ina afya kwako. Amena. Lenga lenga, sombe ina mafaa kwako. Lakini tukiona kwenye meza tunasema ule leo kama alitupatia nini? Sikufurahi na chakula ambacho alitupatia leo. Lakini haina ladha yoyote, si kitamu, lakini kina afya. Mimi ambaye natumika pale kwenye duka na niko na madoleance ya watu wengi sana kutoka mahali pote. Nakwambia nina haya magonjwa, niko hivi, mimi niko hivi, mimi. Yaani pale niko kama vile doctor.
Nina siri za watu wengi sana, wanaume wenzangu. Kuna hata wanawake wanakuja kutafutia wanaume zao. Mume wangu afya yake inazofika, sijui nini. Namwambia sawa, lakini labda pima hiki kinaweza kukusaidia. Nampa nini? Ni vitu vichungu. Amena? Ambavyo kimpa mtu anakataa, anasema hiyo dawa mimi siipendagi. Lakini angalia wenzetu wa East Africa. I'm sorry, sio, ni West Africa. Wanaishi kwenye vitu vichungu. Amena? Wanasema kwamba we live living in bitter. Maana tunaishi kwa vitu vichungu. Kwa sababu gani? Vitu vichungu vinakuprotect. Vitu vichungu vinakufanya kuwe na afya nzuri. Lakini tuangalie mfano, ukiangalia ukienda kwenye restaurant ya Wamarekani wanakupa menu, au ukienda pale kwenye screen unaona jinsi wameshachora mchoro wa hamburger, ukiona mchoro wa bacon, ukiona mchoro sijui wa cookies, ukiona mchoro sijui wa Subway,
Chicken fingers.
Chicken fingers. Hata kama haujui kwenye kukisema kwa lugha, I need this this this, utamwambia tu number one. What do you need? Can I help you? Number two. Ulishaona muonekanio, jinsi kinachorewa pale, naweza kuweka utamu kile. Unakioda vile. Lakini kisha kuoda vile, unakikula mara pili mara tatu, ndio unaona sasa tumbo inaweza kuambia niko hapa. Ulikuwa hujaniona mimi, sasa huyu nakuja. Afya inaanza kuzofika. Unasikia kidogo nina kisukari. Na unashushia unasema wanakuuliza sema, okay, do you want to make combo? Na unasema yes, na mko soda ndani, mko fries ndani. Unasikia ukikunywa, ukikula ile burger, unakunywa na soda, unasikia mshushio.
Ndio maisha.
Enda vizuri. Wakikupa maji unasema maji hapana. Lakini maji ndio na afya kwetu. Amena? Maji ndio mazuri kwetu. Wakiweka ugali pale mezani, mimi mwenyewe kwanza ni wa kwanza. Mke kuna wakati aliwahi kusema, bana, hii mambo ya sembe sembe, unga mweupe mweupe, sijui jone, sio mzuri kwa afya. Tuanze kuwa tunakula mtama au ngano. Nikajitia kifua, ndio. Mke akaleta saki bru mpaka nyumbani. Songa mara ya kwanza nikasema yeye ni mzuri. Mara ya pili ya tatu nikamwambia hapana, haina ladha, sio nzuri. Tunapenda tukule sembe, yani unga mweupe. Na ule unga mweupe normally sio mzuri kwetu. Kwa afya yetu si unga mzuri. Lakini kwa sababu una ladha nzuri tunaufurahia. Ile jona ambayo tunakula sio nzuri. Lakini mtu akiumwa, tunaenda kwa daktari anakuambia kwamba ushakuwa na diabetes, anaweza kuambia tafuta ngano, tafuta mtama, tafuta sijui unga wa nini wa mchele ambao wamesharoweka, wamalize kwanza yale makali, sijui anakuambia tafuta hiki, na anakuambia hata vichungu pia. Amena? Anza tumia. Si kila kitu ambacho tunakiona kizuri kwetu ambao kinatufaa. Kuna vitu vingine si vizuri kwetu. Vijana ambao hawajaoa, namaanisha wasichana na wavulana hawajaoa na kuolewa, unaweza ukawa shuleni, unaweza ukawa mahali popote, zaidi watoto wetu ambao tuko nao hapa, anakuambia eti ukimuuliza huyu mtu unaona mnazoeana naye ni huyu binti ni iko namna gani? Oh, that's my friend. Anasema ni my friend. Your friend, yeah. Sasa ukimuuliza kwa makini unamfahamu? Hamfahamu. Nafikiri kuna siku moja niliwahi kushukuru hapa nikasema kwamba mimi siwezi nikachoose kwa watoto wangu ambao wataolewa na nani au waoe nani, lakini nitawapa mashauri. Amena? Kuambia kwamba hiki si kizuri, hiki si kizuri, hiki si kizuri. Nikasema kwamba ikiwezekana wakinisikia waoe watoto wa nyumbani. Amena? Sikumaanisha kwamba mtoto wa nyumbani mpaka awe Mfuliru tu, hapana. Mtoto wa nyumbani included gisi tupo, tunajijua gisi tuko kwenye area yetu. Tunaishi na Washi, Warega, Wabembe na makabila mengine tofauti. Sasa hata kama atakuwa yule shuleni, msiambatane tu na alafu uende deeply kwenye mapenzi. Hauyamjua ni mtu gani, haumjui.
Sisi kwetu wakati tumekomaa tunashauriwa na wazazi walikuwa wanatuambia kwamba ukitaka kuoa fuata kwanza background ya familia ya ule mtoto msichana. Amena. Utaenda kumwoa, kumbe mama yake baliachana na baba yake depuis mbele. Mama yake ni malaya, baba yake labda ni malaya, baba yake ni mlevi, baba yake ni mtu ambaye hajiheshimii. Kesho unajikuta kwamba wanakuita huko barabarani na kuambia, babako mko lala pale, utamnyanyua? Hautamnyanyua. Babako mko. Sasa unaona mtu anavyoshika tu, anajishika tu, anasema anaenda na hana aibu. Labda ni wachawi. Unajikuta kesho unaanza enda kwenye ungo na haujui unaendaendaje. Ndio maana walikuwa wanaangalia background. Lakini leo hii mtoto anajikuta hata kama ni Noir Americaine banaenda naye, kama ni Noir Americaine banaenda naye. Ule mtu unamjuajuaje? Unajua tabia zake namna gani? Yule mtu atakupeleka kwenye kiroho au atakutoa kwenye kiroho? Kuna baba mmoja ambaye nilikuwa nafanya kazi naye nilipokuwa nafanya kwenye makampuni. Huyo baba alikuwa na kijana wake. Huyo baba ni Mkasai. Kuwa na kijana wake akawa anamshauri. Huyo kijana anakuja na wabinti nyumbani, my friend. Ndio sio anasemaga tu my friend. Huyo kijana baba yake anamwambia hivi, watu wananiletea siwafahamu, sijui ni wa wapi, sijui nini. Kumbe aliwahi kupendana na wanawake Amerika na wakina nani, wengine wanasema mpaka nioe mzungu, wengine niolewe na mzungu. Sawa, la hatujafanya ubaguzi, lakini chunguza, fikiria future ya maisha yako itakuwa namna gani? Kwa sababu unajua kuoa si jambo la kusema kwamba nimenunua nyumba ikinishinda nitatupa na acha. Si jambo kwamba kusema kwamba leo nitachange hii nyumba, kesho mwaka kesho nanunua nyumba nyingine. Sio hivyo. Kuoa ni banasema kama for better and for what? Yes. Ukioa naoa. Sisi wa Kristo si kusema kwamba nimeenda jaribu au nimeenda nioe kesho ndachana naye akinizingua. Sio hivyo. Haturuhusu hayo. Ukioa unaoa. Yaani unaanza maisha yako mpaka kuendelea. Kifo ndio kitawatenga. Sasa ule kijana akawa analeta ule binti. Kumbe mara ameleta binti ambaye ni Liberia. Wako nyumbani tu, sababu unaona watoto hapa. Nasemaga kweli, mtanisamee watoto, akili munayo lakini ni kama hamuna. Ni kama hakuna. Tunaweza mna akili sababu unajua kwenye huko naenda, unatembeza nini, lakini kifikra kindani hamuwazi parefu. Ndio maana tunasema kwamba hamuna akili. Mtu anakuambia ukweli, wewe unaona kwamba huyu mtu amenichukia au amefanya kitu fulani. Babake alikuwa akimwambia, anasema kwamba huyu baba naye sijui nini, akaenda akachukua ule Mliberia. Mara nyingi unajikuta kwamba na washafanya mambo kama hayo, wakisikia njaa au lolote tu, jambo lolote ambalo linawalemea, wanarudi tena nyumbani kwetu kwa baba na mama. Yule kijana siku moja akasikia njaa na hana pesa. Juu kila mara unasemaga niko broke, hata fanye kazi, I'm broke. Ukimwambia uze hata wenzako pizza pale, I'm broke. Ule akawa broke. Akaja nyumbani akasema leo mara nitachapa ugali. Akaambia girlfriend wake twende nyumbani. Wakaenda mpaka nyumbani. Ule baba ananihadisia hapa hapa Marekani. Kumbe aliyependana naye ni Liberia. Wako maongezi pale wanaongea, baba na mama wako pale na kijana na msichana wake wako pale wanapiga story. Kama umekosanaje kidogo. Walikuja tusikia kofi pwa. Fie anaanza piga ule garso kofi. Mwabo garso. Kofi pa. Baba akasema ule kijana jina lake alikuwa Kalonji. Akamwambia Kalonji, ushiipike, ushimuguse. Kuna Kiswahili ya watu bakule. Ushimuipike, ushimrudishie. Ni wewe mwenyewe ulivitafuta na ni wewe mwenyewe ulivipata sasa. Kidogo tu kofi pa, manake hakuna aibu, hakuna dhamiri. Tuseme mfano mtoto wangu naoa binti kama anakupiga mbele ya babako na mamako, na hapa kwanza hautagusa mtu. Ukimgusa ndio naingia manka. Akatuambia kwamba hawa watoto wetu akili hawana. Tumeshamwambia kijana wangu anapigwa macho yetu, mimi na mama yake tunaona iko napigwa every single day. Kwa sababu gani? Wanajifunza mila ya watu wa hapa. Si mara kwanza tunaona mzungu, wazungu wanachapana makofi, anapiga mume wake, sijui ni kawaida. Lakini sasa wabinti zetu nao wanaanza iga ile ile mifano.
Ndio maana nimesema kwamba sio kila kizuri ambacho tunakiona kwa macho kinatufaa kwetu. Utaona shape ya mwanamke, utaona urembo wa mwanamke, utaona jinsi mwanamke yupo, na kwenye mapenzi huaga, tusemeshe ukweli, hautaona kibaya cha mwenzako. Anajikaza afiche. Kuna mtu mmoja juzi amenipigia simu akaniambia hivi, nilipata bwana, mimi nilikuwa nataka niolewe, na si unajua mimi ananisemaka semaka hivi humu Lexington, ule bwana hivi gisi ni wa nchi nyingine na hajuani na Baafrika ba mingi mu Lexington, ni profite aniowe kabla hajasikia mabaya kwangu. Amena? Unasikia? Asa niko nataka viende haraka haraka juu akishanifikisha mwake hata visikie tena alishanioa. Uko nasikia? Nikamwambia mama, unajidanganya. Kwa sababu gani? Yule mtu kwanza ni wa nchi nyingine, ana mila mingine. Sasa akisema kwamba leo anajiendea, utamshika kweli? Hautamshika. Ni decision ya mtu. Kuna watu wako pale, si Mkristo, anakuambia pale nilikuwa kwa muda kitambo tu, nimejitokea, amenizingua, ameleta manyanga, nikajiendea. Nikamwambia hapo najidanganya. Kitu ambacho ningekushauri, ungeacha tabia zako na umrudilie Mungu. Unajua kwamba mtu anaweza kageuka kwenye siku mbili au wiki tatu, na tunakushuhudia mema na unaolewa. Amena. Nchi hii ambayo tumekuja ndani, sisi wenyewe tunajua ni wangapi ambao wanalia kufika Marekani. Ni wengi sana Afrika. Wanalia, na mimi niende kambini, na mimi niende, na mimi niende. Lakini kuna wenyewe wameshafika hapa na mafamilia zao, wanaregrete. Wanasema kwa nini nimeleta watoto hapa? Amena? Wanasema hivyo. Kwa nini nimeleta huyu mke hapa? Kwa nini nimekuja na mume wangu hapa? Tumeona uzuri wa Marekani kwa nje, na mimi niende. Lakini tulipofika sasa tunaanza lia. Kuna wale ambao wanalia every single day. Tunaona uzuri wa Marekani ndio, lakini kuna wenyewe wanalia. Kuna wenyewe wanasufiri kila siku. Basi tusome Mwanzo 13:10 hadi 16. Yule ambaye amepata anaweza kasoma Mwanzo 13:10 hadi 16.
Mwanzo 13:10 hadi 16 anasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote ya Yordani, ya kwamba lote pia lina maji kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akalichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika mji wa lile bonde. Akajongeza hema yake mpaka Sodoma, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. 16 na mwisho, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Hii ni habari ambayo tunaifahamu sana. Ukienda juu before kwenye alisoma, utaona jinsi Abraham na ndugu yake Lutu jinsi walihama na mifugo vyao wakakaa pale. Lakini matengano yao imekuja namna gani? Ni ugomvi wa wachungaji, ambaye alikuwa mchungaji wa Abraham Na mchungaji wa Lutu. Ndio maana nimesema kwamba watoto ni kama leo tumesikilizana. Wameimba kuhusu Lutu, gisi Sodoma, sijui nini. Na ndio hivyo hivyo nimeandaa. Abraham akaona kwamba tusigombane na huyu jamaa. Wachungaji wameshaanza gombana. Sasa sisi na sisi pia tutagombana. Akamwambia hapana, ndugu yangu, tusitengane kwa kitu cha hovyo tu. Akampa chance, akamwambia hivi, chagua kwanza wewe mahali utaenda. Angalia upande wote. Mahali utapenda. Ukienda kushoto nitaenda kuume. Ukienda kuume nitaenda kushoto. Sina shida. Lakini Lutu alipopiga macho upande wa Sodoma akasema, hapa kuna maji, kuna tambarare nzuri, panapendeza, ni kama bustani, ni kama jardin. Akaangalia akasema, huko ni pabaya, mimi nitaenda huko. Akamwambia sawa, haina shida. Akaenda huko kabla Sodoma haijaangamizwa. Akapafurahia, akaenda na yeye mwenzake. Sasa hapo kuna maana gani? Ni vitu viwili viko tofauti. Ukifuata maandiko kisi walisoma, Lutu ni kama amechagua kimwili, yani kimacho tu. Ameona kimacho akasema hapa ndipo mimi napenda. Na ndio hivyo Wakristo tunachagua kimacho tu. Namuona ule mwanamke, ule yuko na shape, ule ni mzuri, ule ndio ndaoa. Kimacho tu. Kumbe haujui kwamba umeoa shetani au umeolewa na shetani. Ule garçon anavalaka bien, ule garçon anajicomporte bien, ule garçon anaficha vitu vingine ambavyo haujaviona. Amena. Unajua, nimesema kwa kuhusu watu ambao wameshaoa, wako na ile experience. Ukioa vibaya au ukiolewa vibaya umepata shida. Amena. Unaweza ukafa na miaka haijafika. Unakufa tu, unasikia mwenzako tu alicollapse, paf, chini, amekufa nini? Stress. Za nini? Za bwana yake, za mke wake. Anakufa na aga maisha tu. Amena. Et surtout si zaidi sisi wa Afrika. Wazungu wanaoana leo, wakiona tu stress kidogo wanakuambia tuachane.
I'm done.
Uende lwako na mimi niende kwangu. 0 second. Lakini Mwafrika, ukiona Mwafrika anatengana na mke wake au na mume wake, ulipitwa. Amena. Kuna miaka mingi wameshaenda kwenye ile struggle. Tuko na experience. Wanawake wanapigwa kila siku, wanavimba, wanafanya nini, lakini unakuta tu basi nitafanya haya. Nimeanguka kwenye kibambazi, basi nitafanya haya, na alishapigwa. Lakini ukiangalia wakija kukupatia ile dossier ya ule mwanamke na ule baba kwenye ile marriage, unasema hiyo moya mimi siwezi vumilia. Lakini yumo ndani. Utasema vile na wewe una vyako ambavyo mke wako au mume wako anavumilia. Ndio maana tuwe careful kwa kuchagua. Naye Lutu alipochagua, amechagua tu kwa ajili ya macho tu achague. Lakini tizama kilichompata sasa. Abrahamu mahali ambapo kwenye mwenzake amesema kwamba hapa hapastahili, ndiko yeye ameenda, lakini alibarikiwa zaidi, ndipo alikuwa pazuri zaidi. Na wakasema ikiwa mtu anaweza, nani anaweza kuhesabu mavumbi? Hii vumbi, poussière, nani anaweza hesabu? Hakuna mtu. Na ndio baraka zake jinsi zilivyokuwa za Abraham. Lakini mwenzake ukifuata story vizuri, aliangamia. Familia iliangamia, imeingia kwenye upotovu wa Sodoma na Gomora, wakaangamia. Lakini Abrahamu aliendelea kuishi maisha ya raha. Tuulize kwenye wasichana wetu na wavulana, kuna mtu ambaye ameshawahi kufunga, anasema leo mimi kwenye age yangu nishafika kuolewa au kuoa, akafunga akasema kwamba Mungu, nataka unipatie mke ambaye ananifaa. Yupo kweli? Useme kwamba nataka leo unipe mke ambaye anafaa au unipe mume ambaye anafaa. Zaidi watoto zetu wanawake, acha ni washauri. Unajua kwenye mahubiri mengine na ushauri upo. Sasa tutaongelea tu juu tuende mbinguni, sijui nini. Ndio tutaenda mbinguni, lakini na mashauri hapa chini tuyaongee. Amena. Wasichana wetu sasa hivi mlifika huko, mnapenda waboga, si ndio?
Awe mrefu, si ndio? Anafanyaga gym. Six pack. Haiko hivyo? Jo machozi za watoto wetu sasa hivi. Sasa unajikuta huyo unamuomba. Ndio, unamuomba anakuja. Lakini unaangalia maisha yako ni ya kuhangaika. Ule kijana wa six pack na anajiona kwamba niko six pack, niko bien, alo unaona yeye ule sasa mchepuko, wewe anaanza acha anakamata huyu. Sijui na nini anakamata huyu. Unaanza shida uko nalia nyumba yote, stress zinaingia, sijui nini, juu ya nini? Ulipenda boka. Amena? Lakini ukichunguza vizuri kwa mashauri ya wazazi wetu wa zamani, wanakuambia kwamba mwanaume ndiye ambaye anakutunza vizuri. Ndiye mwanaume. Mimi siwezi nikataka, mimi siwezi penda binti wangu jinsi wako pale wawili Malisa na Joyce. Kila siku anapigwa anakuja kwangu. Kila siku anapigwa anakuja kwangu. Haifurahishi wazazi. Tunapenda uende kwako tuone uko na raha. Amena? Tukikuuliza mko aje na mume wako? Ah, tuko sawa mama, hakuna mambo yote, tuko shwari kabisa. Na si roho yetu inashuka. Sema kwamba kweli tumepata mkwe mzuri. Amena? Si mkwe kuhangaisha hangaisha, kupige leo uvimbe kesho rudie. Hatupendi, hatufurahi. Zaidi mwe mnaomba Mungu. Mungu nipatie mwanaume. Amena? Ambaye atanitunza vizuri. Hakuna raha kwenye unyumba kama mnaishi vizuri. Mnaelewana, mnasikilizana. Hapana, mchana tuko sawa. Kuna wengine wana mapenzi feki, utamwona kwenye fete wako naye. Lakini kunyumba ya. Yaani ni moto. Kulala habalali, ni tere ya fujo kila siku mpaka mnyumba watu hawalali. Unajikuta mtu anaanza kila mahali popote ni usingisi tu, usingisi tu. Nini? Mwanaume, mwanamke halalaki juu ya fujo. Amena? Itakupa stress mpaka unawaza mengine. Hata kujiua unaweza kuanza kujiua. Amena? Unaweza fikiria nikufe tu niachane na hivi vitu. Ndio maana tuwe na akili, tujue marafiki gani ambao tutazoeana nao, marafiki gani ambao tuko pamoja nao. Nilisikia ile siku mama alisema, mama Jila alisema kwamba kijana wetu ndiye nani tena? Julien. Na rafiki yake ni nani? Elia. Julien, we na Elia mnaongeaga mambo mazuri kweli? We na Elia mna mwenendo mzuri? We na Elia mnaongea mambo ya kimungu? Uko nasikia? Naonaga Malipo na Benjamin wanaenda kwa Rafa. Mko wapi? We are at Rafa's house. Sawa. Je, mnaongea na Rafa nini? Mnaongea na Rafa mambo mazuri? Mnaongea na Rafa kuhusu kimungu? Mnaongea na Rafa ili akuongeze akili fulani ambayo wewe hakukuwa nayo? Sababu urafiki lazima uwe urafiki ambao utakuwa angalau anakuongeza kitu fulani ndani yako. Amena? Si urafiki kusema kwamba tuko tuko tu. Hapana. Leo ikiwa mimi nimesimama hapa, wingi ni mashauri. Amena? Wingi itakuwa ni mashauri. Ndio maana nimesema kwamba si kila kitu, si kila rafiki ambao namuona kwamba huyu yuko sawa anafaa kwako. Kuna marafiki wengine hawafai kwako. Tusalimiane. Ukipata shida tu nitakuja nikufariji, lakini ule urafiki wa ndani siupendi. Kuna mwingine unajua utakuwa rafiki wa ndani, inakubidi uanze kuzungumza na mambo ambayo ni siri zako. Sawa? Mnaongea siri. Zile siri unajikuta kesho mkikosana ndio mpanga anaanza kukupiga sasa. Aliniambiaka hivi, ananiambiaka hivi, akanambia hivi, mpaka kwenye huko unasikia kama vile ujifiche. Yaani unaaibika. Anasema hivi kwa ajili ya nini? Ulimwambia hivyo nini? Amena? Ulimwambia wewe mwenyewe. Na ndio fimbo mimi nimeshaona mtu ambaye leo hii ni adui wa kufa mtu. Yaani hata kama anaweza kupata sumu ya kumpa mwenzake anaweza kumpa. Na alikuwa rafiki yake sana. Mpaka kwenye mtandao anaweka kila kitu ambacho mwenzake alimwambia. Uliniambia hivi, wewe mshenzi sha nini na nini.
Uko naona nini? Ni vile vitu ambavyo wewe uliropoka ukamwambia. Mkristo sio hivyo. Na mwanamke hawezi kuwa rafiki wa watu wote, haiwezekani, haiwezekani. Rafiki wa kwanza ni mume wako, rafiki wa pili watoto wako. Amena. Unajua mimi tukikuongea, hiyo ni kweli na hiyo inafanyikaka kwenye ndoa. Mimi naweza nikamuongea Shendera ni mtama wangu. Mimi na mke wangu naweza nikamuongea mtama Shendera, tunamuongea bien mimi naye. Lakini ukiona ule wewe unaenda kumwambia mzee Shendera vile nilisemaka, unasema huyu ni hatari. Amena? Lakini unaona mimi natoka naenda kumwambia mtama Shendera yenyewe dadake alimwambiaka, maana niko sutwa, niko hatari. Bibi na bwana wako na sekre moja ambayo ni kali sana. Amena? Wako na sekre ambayo iko kali sana. Lakini ukimwambia mwenzako mtu ambaye ni jirani, hakuna siri iko pale. Ataweka siri mungali marafiki. Lakini mkiachana, mkikosana tu kadogo tu, mambo yanaingia. Amena? Na hawa watoto wetu wanajiweka kwamba zaidi naongea kuhusu watoto juu muwe na akili, yani mjisikie kwamba tunaviweka hata kanisani, tuwashauri, tuwaambie ukweli. Kama mimi sikwambii ukweli baba yako, nani mwingine atakwambia ukweli? Hauna tate yako hapa, hauna shangazi, hauna nani, lazima nakwambia ukweli. Amena? Watoto wetu wanajua kwamba wako smart. Wako smart sana. Lakini hamko smart kutuzidi sisi. Hata kama tumeshazeeka, hamtuzidi. Unaweza fanya vile utafanya. Unavifanya, mtoto wangu anavifanya. Nakuuliza uko wapi? Unaambia niko kujimu. Na hauko kujimu. Unajua tuko na GPS ambayo na watrack kwenye kichwa. Amena? Tuko na GPS ambayo na watrack kwenye, nikitaka kusema kwamba nikugundua ulisema bongo, ndakugundua bien, bien na mimi nakukamata mzuri sana. Hao wanajua, wananijua. Nikisema kwamba niwafuatilie, ni watrack. Kwa sababu gani? Unaona kwamba mimi huwaga na washauri nawaambia hivi, ungali shuleni. Hauwezi ukachanga shule na mapenzi. Haiwezekani. Hautafanya chochote. Fata shule, maliza shule, wanawake wako pale pale. Hawaishagi hata ufanye aje. Utampenda huyu leo kwamba ndiye yuko beautiful, ndiye yuko mzuri sana. Kesho pakikuja mwingine anazaliwa sema, ah, huyu ndiye anazidi mke wangu, ningejuaga, ningechunga kuoa nije kuoa huyu. Sawa? Ndio maana vizuri havishagi. Mnajiita sema mko smart. Ona kuko story moja niliwahi kuiangalia hiyo story na niliwahi kuisikiliza. Kulikuwa watu wamoja ambao wamefanya ile fe. Mtu amekufa kwenye quartier, alikuwa tajiri. Wakaenda mzika. Nataka kuonyesha kwamba kuna watu ambao wako smart na ambao wako smarter. Unasikia? Smart na smarter. Jukuko mtu wa A na A plus. Amena? Hawalingani. Tunaweza kuwa tuko kwenye kikundi hivi. Tunapata question fulani. Kuna mtu ambaye kwa kuijibu inachukua muda mrefu. Afikirie, ile server yake irudie tena, irudilie tena, ndio aje kukujibu. Na kuna mtu mwingine atakupa story na kuambia kwamba fulani alinichamba leo akasema hivi, usio unamuuliza na ulimjibia aje? Nilikosa ya kumjibu. Ulikosa hivi. Akishafika kwa nyumbani ndio unamwambia, si ulimwambia na yeye ni mlozi. Sikia, nilisahau. Nilisahau kama ni mlozi na mimi ningemwambia pale pale, nirudi tena nimwambie, too late. Hautarudi tena. Kuna watu wa akili kama hiyo. Na kuna mtu ambaye atampiga piège hapa hapa na nakurepondre pale pale. Amena? Akili zetu zinazidiana. Sasa wanajiita wako smart. Ile story ilikuwa namna gani? Yule mtu alipokufa kwenye quartier, kwenye ile eneo, alikuwa mtu tajiri. Wakamzika vizuri kabisa, suti za bei, viatu vya bei, nani serikali yake ilikuwa very expensive. Watu walipoangalia wajene wakaona wakasema, ukipiga hesabu za hivi vitu vyenye wanazika na huyu jamaa, Ni kama vile 5000 au hata 10,000. Sasa tutafanyaje na hii krizi iko natupiga kweli, hivi iende mubulongo vioze tu? Hapana. Wakajiunga vijana wakasema, bwana, tuende tuitoe, tukitoa tu tunaangalia tutausha ile manguo, tuuzishe ile viatu, tuishe nani serikali iko very expensive. Wakasema haya, hakuna shida. Wakaenda wakazika, wakamaliza nani ya kuzika mbele. Amena. Tunaweza penda kanisa hili, generation yenu tusikie kwamba mna own business, mna own something, mko bashefu mkazi, uko supervisor mkazi. Hapana kujitia muvitu vyenye havina msingi wowote. Amena.
Amen.
Uwe na akili, ubuni. Nikibuni hiki kitu kitanipa hela. Acha niwaambie ukweli, hawa ndugu zetu wazungu tunawapenda, walituleta, lakini ukienda uliza mzungu advice ya kuanza mradi ya kubuni vya kwako, hakupi akili yoyote. Ni experience niko nayo. Nilipotaka kuanza business ambayo nilianza pale, nimeenda kama vile unaweza ongea na mtu akupe ushauri, hakunipa ushauri, ni kuniambia tu hautaweza business, hauwezi weza nini na nini, hauwezi weza. Lakini unapovifanya mwenyewe unafanyikisha, anakuja tena nyuma yako anakuambia kwamba how did you start? Unasikia, ulianza aje na unafanyikisha namna gani? Ndio maana tunapenda watoto wetu na nyinyi muwe mwige mfano kwetu. Tumekuja sisi hatuna hata masomo yoyote. Kuna watu ambao wanasema kwamba ingelikuwa, unasikia, unaona mtoto wako anakuaibisha mpaka unasema hivi, ingelikuwa nilikujaga huku kuaje yako wewe, mimi ningefanya maajabu, mimi ningesoma na ningefanya miradi na ningefanya hivi. Amena. Lakini mimi nimepata chance, tumewaleta. Msiige watu wa hapa, msiige watu wa hapa ambao akili hakuna. Kila mara mgeni ndiye anaonaga uzuri wa ule mji ambayo anafikia ndani, mwenye mji haonagi. Tuko tunakuja hapa, ukiangalia majority ya watu ambao wako hapa, tunauza manyumba, tuna manyumba mahali ambapo tunaishi. Ni wangapi wa hapa hawana nyumba? Wanahangaika, hawana nyumba. Na ndio maana huko naona kuna kuwa na vile ile chuki ya kutuchukia na kuanza kutuua. Nasikia hapa waliua mtu, walifanya nini na nini, yale mazoea. Hawa wakati mwingine nawaambiaga hivi, sitaki nione mtu wa hapa mumlete hapa kwangu. Mtu wa hapa usimlete kwangu. Kwa sababu watu wa hapa utamuona na kuchekea, hey, you got nice house, huko nini na nini, huko. Kesho unakuja jikuta kwenye mlango. Hakuna pastor ambao walizika juzi jana, si ndio? Papa alikuwa kule. Si walimuua kwake, si ndio? Kwake. Utajua nani alimuua? Utajua ni nani alimuua? Hatujui. Atakuchekea vile. Kumbe yeye kwenye roho ameshachukia. Ushaparkie Honda pale Pilot. Mfano, Highlander iko pale. Nyumba nzuri uko nayo pale kama ile ya mtaa Makaneke. Alafu na parke na Highlander sijui nini pale. Ulete mwana Amerika mara pili mara tatu pale. Iko naangalia kwanza viti viko mwenu vya wafalme. Amena? Tunauza vitu vya wafalme. Mpaka mzungu anaangalia sema, "Eh, nice. This is expensive. Nini na nini?" Anasema vyake pale. Mimi unasema tu mroho. Mimi ndio najua. Sasa ule mtu akija mara pili mara tatu, hautajua amekuja namna gani na gani na kuwamaliza. Chunguza, chunguza warafiki ambao utakuwa nao. At least hata Waafrika basi kama naye na mwenendo mzuri, angalia na mwenendo gani ambaye utadili naye. Juu kuna Waafrika washaharibika, ni bangi nyingi nao. Amena? Ni bangi nyingi, watoto ni bangi na pombe.
Vape. Unakuta vape, unavuta na vape.
Uko unaona? Sasa mambo kama hayo, mtu kama huyo usiwe karibu naye. Kuwa mbali na yeye. Kwa sababu hata kuongelea kitu chochote atakwambia tu drop masomo, haitakusaidia chochote, uende Amazon tu, franga, unajua tunaenda soma juu ya franga. Mimi naambia watoto wangu nawaambia hivi, sawa. Kuna kazi zingine ambazo ziko tu za haraka haraka unaweza kuzifanya, lakini pata degree. Degree itakusaidia. Kesho utajikuta kwamba huko kwenye kampuni, tuseme mfano kwenye Amazon, Unajikuta kwamba wanatia request pale, tunataka manager au supervisor, level yake ya masomo akuwa alimaliza university, haukuimaliza, unarate chance. Lakini kama ulifanya yale masomo, una apply. Bwana angalia ndio kweli, hapana, na tuko tushatumika naye muda mrefu. Bwana njoo kaa. Kesho unakuwa supervisor wa wenzako. Lakini ikiwa hauna malengo yoyote, hauna hata akili, unafatafata tu maakili akili tu za watu ambao unakumbana nao hawana sijui nao hawana msimamo, unapotea unaenda kabisa. Umeona? Unapotea unaenda. Lakini tunataka kesho tuwe na generation ambayo hata kama kweli huku kwenu mnakuwaga busy, tuko naumwa, tunagonjwa, wazazi wanagonjwa, unasikia seme oh, I don't have time, tulishaoa. Unatupa mtu ku nursing home, baba yako na mama yako, sawa. Lakini hata kama mtusaidiaje, yawezekana ukanisaidia kesho. Amena. Roho za watu wote sio moya. Yawezekana nikaumwa, unanilipia nyumba hata mwezi mmoja au miezi miwili. Lakini akili ambayo munayo, mtu anakuambia kwamba hiyo ni business ya mama yako na baba yako. Na unafika unasema mtakuwa mnanilipa nikiwa naenda pale. Juu ya nini? Ni business yako wewe papa na mama. Sasa unajiuliza, mimi natembea na kifo. Mama anatembea na kifo. Leo nikifa, watakamata vile vitu vyote na wanapitia msanduku yangu niende navyo.
Hapana,
Haiwezekani. Watasema nani mtoto wake hapa? Huko Malipo na Benjamin. Bajere vitu wa baba. Amena?
Mhm.
Kama ukuwa na akili ya kufuatilia, ujue babako anafanyaka nini. Sio kama unapotea tu.
Yeah.
Mamako atashindwa na kuambia baba hivi ni wanaume, mimi siwezi weza, mpige mali muuzishe. Unajikuta mnaanza hangaika. Pale mungeendelea mnahangaika. Ndio maana kanisa letu hili tunataka bajene, hata uwe mwanamke, hata uwe mwanaume, uwe jeune ambaye uko na akili. Wangapi wanawake ambao wanaliti vitu vya baba zao na wanaviendeleza? Ni wengi. Mjipe moyo. Zaidi nyinyi watoto wetu, tuko na akili ya kubuni vitu na tutafanya vingine zaidi. Amena. Kesho hapa tutaitwa wa landlord. Na unaweza ritisha. Naona Amerika na mzungu anaishi kwako. Nyumba nani? Huyo mweusi alitoka Afrika juzi. Ndio naanza pia kurentia nyumba. Sababu tuko na akili. Lakini ukikosa akili, endelea kuishi kwenye nyumba za kupanga, bangi, unaingiza huyu msichana, kesho anatoka, mwingine anaingia, huyu mwingine anatoka. Sio hivyo. Basi kwa kumalizia, tusomee Mithali 13:20. Leo nimekujia hapa kwa ajili ya mashauri na zaidi watoto wetu. Ndio maana hata tunataka Mess de Jeunes iwe pale kwa ajili yenu. Mess de Jeunes, Mungu akibariki tunapata nyumba, kanisa kutakuwa kinaingilia. Mess de Jeunes iwe kwa wingi, wawafunze vingi tu ili akili ifunuke. Kwa sababu mtu kama vile tuna kama mtu kama vile Malipo leo yuko na miaka 20. Gisi Malipo nyinyi wote ni washuhuda, mnamjua gisi iko. Huyu mtoto huyu kweli akitoka kwangu anaanza vuta bangi, anaanza kunywa pombe, mtasema kama mimi babake sikufanya kazi? Mtasema kama sikufanya kazi kwa huyu mwanaume wa venta? Nilishafanya kazi yangu nikamaliza. Akifanya vile ni upumbavu wake, kwa sababu akili nimeshaitengeneza kuanzia yuko bebe, nikaitengeneza titi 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 mpaka 18. 18 nikaanza sasa kuwa na focus sana sana kabisa. Namwambia unajua wewe, namwambiaga huko uko mrefu kunizidi, lakini mimi ni baba yako, sawa? Na ikibidi nikututule hapa, ndakututula bien. Namwambiaga ukweli, kibidi kukututula hapa na kututula bien. Kwanza hata nikose nguvu, kiniguza tu hapo ni laana. Amena? Hata kama sina nguvu. Amena? Hata kama ukiniguza tu hapo ni laana Deja. Na ndio maana wewe kazana vile niko nakwambia, niko nakufunza kesho uwe mwanaume. Wewe ndio mtu mkubwa, unaweza hata ukatunza wenzako. Wewe ndio kijana mkubwa. Baba, umepata Mithali
Mezali 12,
13:20 baba.
Mezali 13:20 ni gani? Inasema kwamba enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Amen.
Amen.
Amen. Amena. Enenda na wenye hekima na wenye akili, ili na wewe na akili, ili na wewe na hekima. Lakini ukijikuta kwamba uko rafiki wa wapumbavu, wewe ni bure. Wewe ni bure. Unajua kwa nini mzazi anafukuzaga mtoto wake kwake na hajafikisha age ya kufukuzwa? Ni hasira. Kile ambacho anaweza kukifanya hakipendezi. Unakuja ona huyu ataharibisha na wengine wenye wako nyuma. Fukuza. Kuna baba mmoja aliwahi kuambia mtoto wake, akamwambia hivi, wa kwanza akamwambia hivi, unajua kwenye mimi naishi, unaona adresi yangu nikuandikia hayo uijue mzuri. Hapana, napajua, napajua siku utajisikia kwamba utakuja kutusalimia, uje utusalimie. Lakini tokea sasa hauko wako. Na alikuwa na age gani? Ni ma 15 au 16 hivi, ma 14. Akamwambia enda. Akafukuza. Kwa sababu gani? Hakuwa mtoto mzuri, hakuwa mtoto msikilivu. Tusikie wazazi wetu, tusikie mashauri ya wazazi wetu, tusikie jinsi wanatuambia kwamba twende namna gani, tutembee namna gani. Mzazi wako ni Mungu wako hapa chini ya jua. Amena. Siwezi zaa mtoto alafu napenda mimi ni mtesi na ni mtoto wangu, haiwezekani. Ile huruma iko ya uzazi. Ndio maana kila shauri ambayo nakupatia utaona kwamba iko too much kwako, lakini nakwambia ukweli ili kesho na wewe uwe mtu mzima. Amena. Ndio maana tuko hapa kwa ajili yenu. Msikilize wazee, msikie mashauri, ndio jambo la maana. Msikaekae tu kusema kwamba mimi niko nilishajiweza. Mzazi akikwambia unafika unavimba, unafika unaenda huko unapiga piga miguu, yani pale umeshakasirika. Haina maana. Sikia mzazi wako, kesho utaona maana. Waliozaliwa Afrika, sisi ambao tumekomaa hapa tukazaliwa Afrika, tulipigwa fimbo nyingi kama zile za Mobutu, lakini leo hii mimi nilipigwa sana. Sijui kama nyinyi labda mmekomaa vizuri, lakini mimi nimegongwa mpaka nikaambia babangu siku moja, wewe ndio ulinizalaka wala iko wewe? Akasema ni mimi ndio nilikuzalaka na nitakutwanga bien juu akili iingie. Na leo hii nawaambia ukweli, leo hii naonaga Valeria zile fimbo. Leo ndio naonaga Valeria zile fimbo. Nasema tulipigwa tukatutuliwa, lakini ilituweka kuwa na akili. Ndio maana leo natuona sisi wazazi wenu tuna akili. Tulipigwa sana, lakini nyinyi tunasema sana kuliko kupiga sana. Amena. Tunasema sana kuliko kupiga sana. Ndio maana enenda na wenye akili ili nawe uwe na akili. Enenda na wenye busara wakusaidie kuwa na busara. Amena. Ndio tunataka. Tunataka mtu aseme kwamba ule kijana perfect, ule kijana, ule binti iko sawa, ule sijui nini, wakushuhudie mema si mabaya. Haleluya.
Amen.
Na sisi wazazi tusikae tu juu ya kukaakaa eti mtoto yuko sawa. Fuatilia mtoto. Kwa sababu au ni serikali nyingine ambayo iko tofauti na sisi. Akisha komaa ndio uje kumkanya, unajua sekretari zake ni makosa. Sijui Kiingereza, sijui nini, lakini hata shuleni hawa na wafuatiliaga. Shuleni naosha watu wakubwa. Nipatie email ya counselor wako. Naanza nikienda naye cha kubrikole tu. Atanisikia. Ana iko namna gani shule? Malipo iko. Watoto wengi wanatoroka masomo hatujui. Wako wanatoroka na hatujui. Lakini kama ufuatilia sio anaenda kwa masomo, Atakuja na makaye, banatoka kwa masomo sasa natoka kumbe hakutoka kwa masomo. Fuatilia, mwambie nipatie nimero ya kansela au email. Ndio utaona mtoto anaanza tetemeka. Nini? Juu ya email tu. Maki anajua vyenye iko nafanya. Na wafuatiliaga mimi. Nawaambia ukishindwa ni kushindwa kwako tu, lakini mimi nitakufuatilia. Tusichague kwa kuchagua chagua tu. Ndio maana Lutu amechagua kwa kuchagua na akapata tatizo. Lakini ndugu yake Abraham amechagua akiwa na busara, akiwa na anamuomba Mungu, amechagua pahali pazuri na maisha yakawa sawa. Ndio maana nasema kwamba na sisi leo hii watoto wetu, ndugu zangu, dada zangu, tujue nani tunadili naye, nani rafiki yako. Si kila mtu, si kila mtu ambaye anakufaa, si kila mtu. Tusalimiane, tujuane hali, lakini haujanifaa. Mafaa si kusema kwamba nakudharau, hapana. Ni mafaa ya kusema kwamba yani mazoea sikuwe juu, usinijue zaidi. Amena. Kuna mtu ambaye aliwahi kusema seme pastere gani? Akasema pastere gani? Pastor Julius hatembeleage watu. Nikamwambia hivi, Pastor Julius akitembelea watu kila mara ni makosa. Ndio maana sisi unatuona tunakuja pale pa Julius. Ukiniona mimi nimeona Julius. Ukiniona mimi nimeona mzee Leo. Amena? Si kwamba mpaka ni presence ya Pastor Julius. No. Mimi niko hapa na represent nini? Kanisa. Naendelea vizuri. Pastor wenu haangalia naki, anaangalia naka, lakini pastor akizoea kwako, kesho tuko wanadamu. Akikohoa kidogo, sema ule pastor naye alisemaga mwai. Utaona maneno mazuri yote aliongea, kibaya tu kimoja tu ambacho kilimutoka tu kwenye kinywa, nikio utashika. Kwa si vizuri. Tuliishi kwetu kwenye makanisa, milioni ya watu yuko pale. Pastor hajui hata kwenu, hata jina lako alijui. Lakini unajikaza huko naenda tu. Umeenda kwa ajili ya pastor au umeenda kwa ajili ya roho yako? Ni kwa ajili ya roho yako. Tujitahidi, tujikaze. Amena? Nafikiri nimeshasema mengi, si ndio? Basi hapana. Nimeshasema mengi na hayawezi kuisha. Leo tunahubiri na tunashauriana. Amena? Basi kwa hiyo Mungu awabariki kwa neno hili.
Ikawa siku kubwa kwangu aliponiokoa Yesu, roho yangu umsifu Mwokozi wako Yesu Kristo. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu. Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu. Mama Mashauri, uje hapa tuombee kutawanyika, ombee na wiki yote. Mashauri yuko hapa. Karibu mama, uombe kwa ajili ya kutawanyika, na uombee wiki yote nzima. Karibu sana.
Tuombe.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunaendelea kushukuru kwa kupata muda kama na huu.
Asante. Katika jina la Yesu Kristo.
Tumeshasikia maneno yako matakatifu, unaendelea kutusaidia na kutuongoza katika safari ya kwenda mbinguni.
Wewe ni mwema, wewe ni Mungu wetu ambaye
Tunashukuru kwa sababu kuna wengi walipata muda kama na huu, kwao haikuwezekana, lakini sisi ambao tumepata muda kama na huu, hata tuendelee kushukuru.
kwa utukufu wa jina la Yesu yote nzima, ongoze watoto wetu mashuleni na watakaokwenda kazini, tumeanza kujiona.
Tazama sasa Baba yetu, tunataka kutawanyika, endelea kutusaidia Baba, uendelee kutuongoza kwa sababu tutatembelea vyombo ambavyo vilitengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Na tazama kwa wiki hii yote mzima tunajiacha mikononi mwako, kwa sababu ni wewe mwenyewe ambaye tunategemea usiku kama vile mchana.
Oh, asante Bwana,
Tazama watoto wetu vile vile ambao watakaoenda mashuleni, uendelee kuwajalia na kuwaongezea akili ili wasikie vile ambavyo walimu watakaoendelea kuwafundisha.
asante Yesu kwa jina la
Tunaendelea kushukuru katika hali zote na tunaendelea kukutumainia kwa sababu wewe ndiye tumaini letu katika maisha yetu.
Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Yes.
Tunaendelea kukushukuru kwa ibada na kwa neno ambalo tumelishwa. Acha izame katika mioyo yetu na izae matunda. Tunashukuru katika ule uwezo wa jina lako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Twende na amani ya Yesu Kristo.